Unaweza ukaniambia ni kitu gani kimekurudisha hapa kwangu? Na kuuliza unijibu. Ni kitu gani kimekurudisha hapa kwangu? Alafu kitu kingine, unavyojitegesha hapa unavua nguo ili unikamate mimi. Mimi sitegeki mama. Mimi sio mrahisi hivyo. Mimi sina macho ya matamanio kwako. Yaani ushanitoka. Sasa sikiliza. Chukua takataka zako hizo ulizokuwa unavua hapo. Kamata, toka kwangu. Umenielewa? Nimesema nataka urudi ulikotoka.
Mume wangu, hivi saa hizi usiku mnahisi mimi nitaenda wapi?
Usiku eh? Jana ulilala wapi? Ulikolala jana ndio huko huko urudi. Hapa kwangu sikutaki. Alafu mwenzio nilimpa taarifa kuwa namtaka mtoto wangu. Naitaka damu yangu we mwanamke. Umenisikia? Tofauti na hivyo, bila huyo mtoto kupatikana hapa usirudi. Umenielewa?
Mume wangu, hivi kuna kosa gani ambalo tu binadamu hawezi kusamehewa? Au mimi kuna kitu gani kikubwa nilichofanya ambacho usichotaka mimi nawe tukakaa chini tukakiongea tukamaliza?
Sina muda wa kukusikiliza tena. Sina muda wa kukupa nafasi wewe nikusikilize. Unaongea nini? Nini? Nini utaongea mimi nikusikilize? Sikiliza. Kabla sijakufanyia kitu kibaya, naweza nikakufanyia kitu kibaya humu ndani kwangu. Umeelewa eh? Na usinifanye chochote. Nipa kesi. Haya, toka kwangu.
Mume wangu, naomba nisamehe basi.
Nimesemaje? Toka kwangu, nitakupiga. Alafu ukome kuniita mume. Sina muda wa kukusikiliza, sina muda wa kutoa nafasi. Toka kwangu, toka, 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 toka. Toka! Shenzi wewe. Hey, wewe. Nimekumbuka. Naomba funguo yangu. Naomba funguo yangu. Hapa usirudi tena. Nipe funguo zangu. Wewe.
Mume wangu, funguo zipo hapa mlangoni.
Aya, chukua takataka zako. Kwenda. Shenzi kabisa. Yaani kirahisi rahisi tu anajivulisha nguo, ananitegesha mimi, mimi wa kutegwa mimi. Ah. Shenzi kabisa.
Shemeji, hii safari ilikuwa nakuja kwako. Yaani yalionisibu jana kwa rafiki yako, yaani mpaka naona aibu kuhadisia. Miguu yangu mbengele mbengele mpaka kwake. Nini nikaongea naye vizuri kuhusu tatizo lilotokea. Lakini cha kushangaza amenifungia mlango na kunifukuza kama mbwa. Na kwamba nimelala jumba bovu la nyumba ya pili pale. Mpaka kumekucha asubuhi hii ndo nakuja kwako wewe.
Hebu shemeji, naomba uniambie. Toka hili tatizo limetokea, mimi mwenyewe sielewi. Unaweza ukanisimulia kidogo nikakuelewa?
Yaani shemeji, nasikia hadi aibu mimi kuongea. Maana tukio linisababisha mpaka na mume wangu kutokuelewana kwa kupotea kwa mtoto. Na siku ile ya tatizo, mimi mtoto nimemsahau kwenye bajaji. Maana tulikuwa tumepaki na mizigo kibao kwenye ile bajaji. Katika harakati za kushuka sasa, mkaka nyuma alikuwa amemwachia mtoto wangu. Ndio nimemwachia mtoto mimi nikashuka nikaondoka zangu. Lakini hapo ndugu yako hataki hata kunielewa. Yaani natamani kila siku na hata kwa dakika moja nimuelekeze. Anashinda kabisa hata kunipa nafasi.
Ah, shemeji pole sana. Hili kweli ni jambo la kipuuzi. Ah, ila shemeji yangu, mimi nitakusaidia. Nitaongea naye kwa sababu huyu ni mwanaume mwenzangu.
Endeleeni.
Shemeji, ngoja niongee naye bwana.
Sasa atakuwa anafikiria nini? Hawa mazuri wake pia amewaza nini jamani? Da, mbona unazidi kuniongezea matatizo mimi? Ah, ila atajua mwenyewe bwana.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani.
Kaka samahani, umedondosha soksi ya mtoto.
Eh, ni kweli. Ni kweli ni soksi ya mtoto. Ni kweli dada yake.
Basi nilikuwa naomba nikusaidie kumvesha.
Sawa.
Makini sana na mtoto. Alafu unaonekana una mawazo sana.
Ni kweli dada, nitakuwa makini na mtoto.
Basi sawa.
Asante kwa msaada wako.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani nikirudi bila mtoto mgongoni? Kapotelea wapi mtoto? Nisharudi nyuma haonekani. Bajaji nilopanda ishaondoka, lanifukuta joto natokwa jasho. Mume ndamweleza nini? Nahisi mimi ni mwanamke wa kwanza kupoteza mtoto.
Habari za saizi dada?
Salama, karibu.
Asante. Shem kwema? Shemeji. Habari za saizi?
We Kiwembe, si unasalimiwa na shemeji yako?
We vipi wewe? Kwa hiyo mimi sisikii mpaka unishtue wewe. Wewe ndio mwenye masikio peke yako. Sikiliza, salamu za watu wengine hizi zina nuksi. Sio za kuitikia itikia tu. Ana nuksi huyu.
Shemeji. Kwani tuna ugomvi mimi na wewe? Ah, sasa tufanye salamu yangu mimi na nuksi. Utaki salamu na mimi sijakufuata wewe. Vipi mumeo nimemkuta?
Kwa hiyo huna simu wewe ya kumpigia? Kwanza una shida naye gani? Ha? Una shida ya nini wewe? Unamtafuta mume wangu muda wote huu. Si ungeoa? Alafu hiyo miguu yako haiwezi katulia kwako. We baba we, naomba uoe shemeji. Sio kiguna njia kwangu. Hapo ulikuja kuangalia kula we. Umeona nimekaa nje hapa sijapika. Ndio oh, kaka yuko wapi? Wewe una shida naye gani?
Hivyo una matatizo gani? Nikuulize, una matatizo gani? Nitakutia makofi wewe. Usione ninavyokuja hapa na fulani na kukaushia ukajua na kuogopa. Kama unampelekesha mpelekeshe wewe mumeo mpumbavu mwenzio, mimi sio mpumbavu. Sio, umenielewa? Usizane na kofia kabisa.
Utafanyaje? Utanipiga makofi? Subutu, jaribu uone. Mimi mwenyewe naweza kuruka mijuno, nitakufumua mama mwenye nyumba. Unamwona huyu? Anatafuta kesi huyu. Alafu nitamfumua huyu.
Kumbe unijui. Sasa ngoja nikufundishie adabu. Akirudi mumeo utamwambia.
Tupigane, twende twende.
Jamani, jamani, Kaka, watu kama hao kwani wewe huwajui?
njoo tupigane.
Hujui kama una mabadiliko? Siku nyingine umkute ameamka vizuri, siku nyingine ndio hivyo mtoto kamkalia vibaya. Hebu haya mambo tuyaache kaka.
Umeona? Umeona mpumbavu? Mshukuru sana mwenye nyumba yako. Nilitaka nikupige vibao leo. Huo ubongo wako ndani kama umetawanyika ujikusanye sehemu moja. Alafu yeke akilini. Haijaisha. Najua tu utajikanyaga tena. Mpumbavu.
Njoo, hakuna kutunziana, njoo hapa nikufumue. Njoo, njoo nikupige.
Kiwembe, yule ni mwanaume. Haya, basi nenda kamfuate mkapigane kule, mtajuana wenyewe.
We vipi wewe, usingegombezea, ungeona. Wewe, haijaisha mpaka isha, mimi mwenyewe nitakubutua. Huyu mama nyumba naye jao asingenishika.
Oho, kumbe huyu anakaa hapa. Nilimwambia udugu wangu nitahakikisha paka namjua. Shamjua, ngoja sasa.
Shoga yangu, kilicho nikuta jana, yaani kisanga kizito. Yaani mtoka hapa na mbwembwe zote nikamtege yule bwana. Hila sasa nimefukuzwa usiku wa manane. Hakuwa hata na chembe ya huruma. Tena saa 8 za usiku nimeambulia kulala tu nje kwenye jumba bovu lile. Nimejilaza maana kuna huku ni mbali kurudi. Nitafanyaje sasa? Asubuhi kujikupusha kwa rafiki yake. Nimeenda kuongea naye nimwelekeze. Lakini hata sio tulimaliza, bwana kapita pale. Kama kaona kinyesi, hata salamu, katuangalia huyo, kajiondokea. Na rafiki yake na kaamua kumfuata. Sio hata ameenda kuongea nini huko mbele.
Makubwa. Lakini shoga yangu, wewe siku nilikuuliza unaenda kufanya nini haukuniambia. Kama ungeniambia kwamba unaenda kumtega bwana wako, basi mimi ningekushauri usiende. Maana yule bwana anaonekana ana hasira, hawezi kubali kitu kirahisi hivyo. Maana swala la kumpoteza mtoto ni swala kubwa sana. Hata ungekuwa wewe usingeweza.
Yaani mwenzio, nilitegemea kwa siku ile ya jana, yaani japo tungefanya japo kidogo tu, kalo kake kangelizika, tungeongea vizuri na jambo lingeenda vizuri, lakini hata sijui.
Mimi nina wazo. Kuna mtaalamu namjua. Tungeenda kwa yule mtaalamu tukamwelekeza jinsi ilivyokuwa mpaka hapa ilivyofikia. Naamini anaweza kutusaidia na kutupa njia wapi tuanzie na wapi tuishie.
Wewe unamwamini wewe mtaalamu?
Namwamini sana yule mtaalamu kwa sababu ni watu wengi wamewasaidia na wamemsifia sana.
Sasa unaonaje tukaenda hata sasa hivi?
Sawa, twende, ni utayari wako tu. Twende.
Sawa.
Umenuna sasa shoga yangu.
Ah, we acha tu bwana. Kuna mjinga mmoja kanivuruga kichwa changu hapa.
Mpuuzi gani huyo?
Achana naye.
Yote tisa. Shoga yangu 10 sasa. Nilikuambia shoga yangu, nitafanya chini juu ili nijue nani alozaa na mumeo. Mbona uniulize?
Wewe bwana, sikiliza, ukileta ubuyu hapa, nyoosha ubuyu wako, nimwagie wote. Sasa ndo nini sasa unaongea kidogo unanipa vinahamu mie. Haya bwana, niambie nani huyu?
Ninamjua mwanzo mwisho, sio alizana nani. Tutoke mimi na wewe hapa mguu kwa mguu. Nikakuonyesha hadi kwenye nyumba yake. Si unajua ndo vitu vyangu hivi.
Hey, subiri kwanza. Subiri niende nikavae pensi, alafu twende. Si unajua ninavyojua kuruka mijudo mimi. Nataka nimrukie. Haiwezekani nipe heka heka mimi.
Pensi wapi na wewe? Mtondoke bwana, unachelewa.
Nyumba yenyewe ndio hii.
Ndio hii kweli?
Eh.
Wenyewe. Wenyewe. Asante.
Karibuni.
Mtu mwenyewe ndio huyo.
Niwasaidie nini dada zangu?
Nikusaidie nini? We mjinge. Kwa hiyo wanaume wote hapa mtaani hujawaona mpaka ukazae na mume wangu. Alafu umezaa naye, umechukua mtoto umempelekea. Naomba unisikilize. Yule ni mume wangu mimi na hii mimba ni ya kwake yeye. Sasa unaponiletea mtoto, mimi namleaje na hii mimba? Sasa kamchukua mtoto wako. Kabla sijakupasua kichwa, kamchukua mtoto wako. Silei mimi mtoto ya watu.
Mtoto wangu ni mtoto gani huyo? Hivi dada, nikuulize, umetoka huko kote unafika hapo unasema kwamba mimi nimezaa na mume wako. Umelichunguza hilo jambo au unakuja unalopoka? Mimi nina mume wangu, siwezi kuzaa na mwanaume mwingine zaidi ya hapo.
Wewe unazima wifi eh? Ah? Mimi nang'oa kabisa. Acha ujinga wewe. Ehe, na ule mtoto unapomkimbilia majiani unamvesha soksi. Ah? Sikiliza.
Jamani, kuna nini tena hapa nyumbani kwangu? Mbona siuelewi?
Kuna nini? Naomba nisikilize kwa umakini. Huyu mke wako huyu kacheza anavyocheza na wanaume za watu. Kazaa na mume wangu. Kachukua mtoto kampelekea. Eti nije nilee mimi? Mimi nilee mtoto wa mtu na hili tumbo langu? Siwezi. Akamchukua mtoto wake. Hajamlea hapa na wewe mwenyewe. Kama ulimwambia huna nguvu za kiume, akazaa na mwanaume mwingine, basi kashazaa na mume wangu. Simtaki yule mtoto kwangu.
Basi sawa, nimewaelewa. Lakini leo hapa nyumbani kwangu sihitaji kabisa makelele, kwa sababu nimetenga muda wangu wa kupumzika ndani. Kama mtapata siku nyingine, mtakuja kuzungumza naye huyu mwanamke mwenzenu. Mnaweza mkaondoka.
Naomba nisikilize. Mimi hapa situlii. Nimemfuata huyu, akamfuata mtoto wake. Umenielewa? Sija kufuata wewe. Babu wewe, tuliza. Usinijie hivyo. Hivi shoga yangu, huyu unamuelewa huyu?
Mimi nashangaa kwa nini unachelewa? Kwa nini mvuti tukaja kumsugua hapa mpaka mwenyewe akasema.
Nimesema nyumbani kwangu hapa leo sihitaji makelele. Wewe unasemaje amchukua amsugue ili weje? Nisikilizeni wasichana. Nimeshawaambia nimewaelewa. Hakuna shida. Basi kama tumeshindwa kuelewana, subirieni niwachukulie nauli ili mchukue huyu mpeleke huko mnakotaka, sawa?
Hapo sawa.
Ukizingatia wewe kama hivi umekuja unatembea una mimba, itakuwa sio vizuri tena urudi unatembea. Acha niwachukulie hela ya boda boda.
Wewe. Sawa, eh? Ujielewe.
Wewe nisikilize vizuri. Nilikwambia nini kuhusu mashangingi kuwaleta hapa nyumbani kwako? Ina maana unanichukulia poa siku hizi nikitoka naamua kuleta mashangingi wanakuja kuvunja vikoba. Nisikilize, natoka. Nikirudi utakuja kuniambia basha gani wakakupa mtoto na basha gani ulikuwa unamvesha socks mtoto. Shangingi.
Mungu. Hawa dada wameniletea matatizo gani na huyu mwanaume wangu unavyomjua? Ngoja kwanza.
Naomba unisikilize kwa umakini. Amchukue mtoto wake aende akamlee. Sio anakutana njiani anampa soksi. Akome.
Nisikilize mapepe. Oa, bahati yako. Shukuru mjengo umekustiri na mapazia ya mlango. Leo ningekuvunja miguu ili ukome kusogelea milango ya mabichi boy. Unakuja kunya kunya omboi. We msichana, nisikilize. Umeamua kunya mtaani kwangu, nitakuferesha. Nakwambia nitakufurahisha. Si unajua kunya na kuchamba? Shukuru mbio zimekusaidia. Shangingi
Hauna cha kunifanya wewe, nakwambia.
Tokyo mwana. Kufurahisha.
Nenda babu we, mwana kwenda una nini dodo? Sepapo. Kamwambie kabisa. Malaya mkubwa yule. Ule mtoto wake mimi simtaki hapa, aje amchukue. Nataka niwe huru na mimba yangu. Puuzi wewe. Huyo muone kama mwanaume kweli, we rudi, njoo nikuonyeshe. We msela, we msela toka lini? Wasela tulikuwa sisi kipindi hiko, tenaje nimekustiri kwa sababu hii mimba. Bila mimba ningekupasua wewe, ningekurukia mijudo wewe. Hata hivyo rudi nikuonyeshe. Puuzi wewe. Njoo.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani Bila mtoto mgongoni, kapotelea wapi mtoto? Nisharudi nyuma, haonekani. Bajaji nilopanda ishaondoka, lanifukuta joto, natokwa jasho. Mume ndamweleza nini? Nahisi mimi ni mwanamke wa kwanza kupoteza mtoto. Nani atakaye niamini? Watasema kwa jalala nimemtupa mtoto.